Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, niko njaa siwezi karanga, oe ae, shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Ile kitu moja tunataka kuambia wanasiasa na wananchi watukufu ambao wamekuja kwenye mkutano huu, ya kwamba kama si Gen Z hawangekuwa wamekaa mahali mmekaa saa hii. Hii mkutano, ile msukosuko unaona kwa serikali ni kwa sababu Gen Z na vijana wameamka na wamesema hatutaki mambo ya mbeho mbeho. Vijana wamesema tawe. Vijana ni faceless, tribeless, leaderless. Ile mkutano ya leo inajiita Mulembe Meeting. Sisi kama Gen Z tunasema ya kwamba siasa ya ukabila tumeiona miaka mingi na haijatusaidia. Mudavadi amekuwa kwa miaka zaidi ya 30. Amesaidia nini Waluhya huko? Ile swali nataka kuuliza wanasiasa ambao wamekuja hapa leo hii. Tumekuwa na Bukhungu 1, Bukhungu 2 na hii sasa ni Bukhungu 3 ama ni ngapi? Kwa hizo Bukhungu na nini za wananchi wanaenda kupatana kama Mulembe Nation. Hizo siasa political alignment za ukabila zimetufikisha wapi sasa? Sasa hizi zimetufikisha wapi? Tunasema vijana tunaumia na tunataka ya kwamba wanasiasa waanze kuwajibika. Accountability. Vijana wetu, iko vijana, baadhi ya vijana ambao walikuwa wanaandamana, ndio maana kukakuwa na hii mkutano hapa. Iko vijana bado wako kwa jela, wako kwa polisi wameshikwa, bado wengine wako kwa vitanda, wanaendelea kuumia. Na sisi tuko hapa tunakaa tunapanga siasa ya ukabila. Tumesema vijana muamke, na kwa sababu tuko wengi tunataka ngoja, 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 relax. Iko majeshi wanataka kuongea kitu. Iko Gen Z wa Trans Nzoia hapa.
Gen Z power! Gen Z power! Mimi ni Clinton kutoka Trans Nzoia. Nataka kusema hivi. Mulembe power! Mulembe power! Kwanza kabisa, Gen Z, I want to declare Gen Z as opposition leader kuanzia leo. Kwa sababu wale viongozi wengine wali hijack maneno ambayo tulikuwa tunaandamania na wakaanza huko kugawana vyeo. Kwa hivyo kuanzia leo Gen Z ndio opposition leaders hapa hivi. Jambo la mwisho, sisi kama vijana pia wa Mulembe Nation tunaenda kuungana, na next time I want to plead with our leaders, mkuje mkutano, mtusikize pia, msikie tuko na maoni gani. Sawa sawa? Mulembe power! Mulembe power! Asanteni sana.
Iko MC anataka kumalizia kidogo.
Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Before niongee, nataka kuuliza hawa leaders at Mulembe Nation. Kwa hiyo kamati yenyu hatujaona Gen Z hata mmoja kwa hiyo kamati. Inafaa mtuambie mmekuja kututumia kama kawaida ama tuko pamoja na nyinyi kwa hiyo kamati.
Kitu ya pili, tuko na vijana wetu hapa hapa walishikwa bure. Inafaa mtuambie, kwani siku hizi demons ni makosa? Vijana wakililia haki yao ni makosa? Vijana wako hapa sel, tuko hapa na viongozi, kuna Cleophas Malala, kuna Natembeya hapo, kuna sikia, kuna ma MCAs wamekaa hapo. Tunaona Cleo, nani Toto Shimanyula amekaa hapo. Kabla mtoke hapa, tutembee na nyinyi mpaka pale, vijana wenzetu watolewe police station. Kitu ya tatu, tuko na vijana wetu wako hospitali hapa General, walipigwa marisasi bure, wengine tumezika, wengine tumezika. Mtoke hapa kina Cleo, kina Natembeya, muende mlipe bills huko, vijana watoke hospitali. Kitu ya ingine tunataka kujua, hii Mulembe Nation mko na future ama mmekuja tena kutuuza to the highest bidder? Hey, kama mmekuja kutuuza to the highest bidder tena mtuambie. Vijana tumechoka kukua mbego mbego. Vijana tumechoka kupewa handouts. Kwani sisi tutaendesha magari lini? Lazima tukue hapo. Eh? Kitu ya tatu ya mwisho, vijana tunataka economic empowerment. Msione ati vijana tunakimbia huko kwa kiwanja. Tunataka accountability. Si mnaona vijana tumefungia Ruto, hajaenda nje, hajapanda ndege. Eh? Hii kamati kukaa hapa leo, kama sio Gen Z hamungekuwa hapa leo. Kwa hivyo tunataka kujua ukweli, na ukweli ni leo. Kama si leo tutaanguka na nyinyi.
Gen Z, Gen Z. Haya, mumeuliza maswali mingi na mumeambia wanasiasa. Sasa Cleo anataka kujibu hiyo maswali yenu saa hii. Atuambie kama tunaenda kutoa vijana wetu saa hii.
Haya. Haya basi, nataka tusikizane. Tukue na utaratibu. Unajua Gen Zs ni watu ambao nataka tusikia wewe nani. Gen Zs ni watu ambao wanatumia akili. Hawa sio majangili. Gen Z sio watu ambao ati sijui they are idlers. Wengine wao ni madaktari, wengine wao ni walimu, wengine wao ni engineers. So leo tuliwaita kwa hii mkutano so that yale malalamiko ambayo mko nayo muyaseme vile mmeyasema, sababu haya malalamiko hatuwezi tatua kwa kuwapiga risasi. Haya malalamiko hatuwezi yatatua kwa kuwafunga. Haya malalamiko hatuwezi watatua kwa kufanya kwamba hamwezi ishi hata kwa manyumba zenyu. So as the Secretary General of the ruling party, because I sit with the president. I sit with the president. So mimi sitaki kupiga story mingi. Mimi nataka kufanya yafuatayo. Ya kwanza ni tuhakikishe wale Gen Zs ambao waliandamana wakashikwa hapa Kakamega. Unajua I speak for Kakamega sababu nyinyi ndio mmeongea. Mimi naenda kuhakikisha kwamba wamewachiliwa ndio wafanye haki yao. Jambo la pili, your demands on the bill ambayo wako na hospital bills hapa katika hospitali yetu ya General Hospital. Mimi nataka nikitoka hapa twende kule tuangalie bill yao ni pesa ngapi. Na nyinyi Gen Z, wacha niwaulize nyinyi Gen Z, kwani mnadhani mimi sitoshi? Kwa sababu wameugua, si ndio? Tuwasaidie, tuwalipie hiyo bill so that washikanishwe tena na familia zao. Vile vile mimi naomba Gen Z, mimi nawaomba tafadhali, mimi ni kama nyinyi. Mimi sitaki muendelee kukufa. Sitaki muendelee kupoteza ajira zenyu na vitu zenyu. Mimi nataka hizi points ambazo mko nazo on issues of accountability at the county level, at the ward level, and also at the national level, we get a structured way in which leaders can be accountable to the common mwananchi. So mimi nataka tukae na nyinyi chini, tuelewane, muniambie jinsi vile mngependa tuhusiane na nyinyi so that malalamishi yenu ifikie serikali bila mtu yoyote kukufa, bila mtu yoyote kupoteza maisha yake. Because huyu mrembo ni msupu sana. Sasa huyu tumpoteze kwa sababu ya risasi? Surely. So mimi naomba hapa Kakamega, tafadhali Gen Zs, mumekubali tukae chini tuongee. I want to take responsibility that mimi nikae na nyinyi, ile ambayo mnayo tufikishe mpaka kule juu, hata nyinyi wenyewe mwende muongee direct. Sitaki munitume ati mimi nikuwe broker wenyu. Nataka nyinyi mwende muongee na rais direct, yeye akuje, si ndio? Sasa mumenipatia mamlaka niunde mkutano hiyo, ama mnataka rais akuje hapa? Akuje hapa, si ndio? So mimi nitahakikisha kwamba rais anakuja Western Region, I think in 1 or 2 weeks anakuja, aende Nyanza, akuje Western. Nitaorganize mkutano nyinyi na rais, si ndio? So that mkikaa mkae msemezane, mumwambie one on one. I want to make that undertaking as the Secretary General. Rais akiwa hapa kwa ikulu hapa, hii maneno mtaenda kuongelea kule. Jameni, sio tumemaliza jameni? So tukitoka hapa twende kwa hosi, si ndio? Haya, mbwekse mbwekse mbwekse, mkienda kukawa. Safi. Asante, asante, asante. Godha, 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 godha. Asante sana. Thank you. Sasa tunataka tuendelee na mkutano. Unajua hii mkutano, acha niwaambie, haingeendelea kama tungeita watu hapa. Ni muhimu waongee.